Shukrani ya punda kweli ni mateke kaka baba.
Mateke kabisa.
Yaani mimi nimemrudishia niko kwa nani yule nani Azam FC wafunga madishi wamempiga mke wangu, na sheria inajulikana na protocol zake zinajulikana kwamba ukimpiga mke wa mtu, mume wa mtu akija lazima kuambe. Kwa hiyo mimi nimekwenda kujirudishia baada ya toto la Mudi nishukuru mimi bado.
Kwa hiyo mlikuwa mnamtaka Mapinduzi?
Nani mtoto wa Mudi? Yaani nilikuwa namtamani, yaani mtoto wa Mudi aliponikimbia kaninyima rostro. Yaani nilipokuwa namtamani kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi kajigongesha gongesha kwa shoga yake mfunga madishi pia mbio. Sasa wewe kwa kosi lile bovu lile. Wewe unaona, wewe mwenyewe umefuatilia mechi zao mbili mpaka nakwenda kuingia ile nusu. Amecheza na ile timu ya Maembe pale. Ulimi huu umemtoka pale, unaambia ulimi ndala. Kocha amekamata kichwa kwamba hii timu ndo niingie ligi ya mabingwa leo niingize robo finali kwenye ligi ya mabingwa. Amekwenda Sio kocha atoke wapi na yule kocha sijui kama tutakula hata naye Pasaka yule.
Kwa hiyo shida sio kocha.
Kocha anaambiwa timu ina perform uwanjani kakamata kichwa. Hii ndio timu anasema niingie robo finali kwenye ligi ya mabingwa. Timu hii jamani.
Wanajipanga.
Wanajipanga kutoke wapi mpaka sasa hivi unaona hata mchezaji mmoja hajamsajili kaka. Angalia kwanza Zanzibar kule kaka. Haya juu wewe naambia kwenye mechi ile ya Zanzibar kule alikosekana nani kule? Labda Kapombe alikosekana kule. Alikosekana mwingine nani? Sasa mimi juzi nimecheza kwenye mechi zangu mbili sijafungwa, sijapoteza mchezo. Nimecheza no Baka, no nani, no nani Mudathir, no sijui Mzize, no Dube, kwenye mechi zile mbili. Ah, mtoto wa Mudi mbali kwa full court. Tena ashukuru amekutana na Azam aka wafunga madishi wakiwa hawana Feitoto, hawana Feitoto wala Idi Nado. Wangekuwepo mtoto wa Mudi angekula tano kule kaka. Ana timu yule kaka. Kwa hiyo sasa hivi sasa tu kwanza sasa hivi hata ukienda kwenye ubora wa vilabu. Sasa hivi Azam yuko bora, mtoto wa Mudi yupo mabonde kuinama kule. Hana timu. Wewe angalia amemwacha Manula. Angalia mpaka ameenda kudive ameifuata nani ile penalty ya Pacome zua zua. Au hujaona kaka kule?
Lakini makipa wengine wale.
Kwa hiyo Unasema?
Sana makipa wale wengine.
Makipa yuko wapi? Yule mwingine kashateguka nyonga yule nani yule?
Anapona.
Kamara kashateguka nyonga. Nasikia mbavu zote zimeenda kushoto. Haya huyu mwingine chupili chupili. Yule wajuza lodaka kule Zanzibar shati lile. Angalia alipodungwa dungwa na wale nani wale wanaitwa Maembe. Goli lile la kwanza lile bonge goli goli murua kabisa. Haya wafunga madishi goli murua kabisa lile shati lile. Sasa wewe kipa yule wanamtegemea aenda akaingize ile timu robo finali ya ligi ya mabingwa kweli kaka, dunia itavaa kaptula akiingia robo finali. Kaka mle hamna timu mle kaka. Wewe subiri.
Kwa kwenye klabu bingwa naambiaje?
Watoto wa Mudi, mimi naona kwa papa kambi za Mwenge waende wapi kaka wa kwa papa? Si ndio maana hata kocha ile michuano ya nani kwa kwamba ngoja nikaione timu yenyewe. Hey, alipokuja kuiona hivi akamwambia da, hii ndio niingia robo finali ya mabingwa, kakamata kichwa hivi. Ulimi huu, ame hujamuona alipokuwa amekunja sura pale. Unaambia mpaka dakika 80 mtoto wa Mudi ulimi ndala moja moja. Wakana unaenda kutolewa hapo ndio papatu papatu na kupata kigoli kile cha Mungu nisaidie. Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa, jamani mtoto wa Mudi wa hapa hapa. Wewe mpaka sasa hivi ana pointi 0. Wewe debe tupu lile anaenda wapi lile?
Anampiga experience.
Ah, experience na mfunge experience, yani mtu experience na mwenyewe atakuwa Wewe amfunge nje wapi kaka?
nje ndani.
Na experience wenyewe nitawaona na wenyewe Dodoma Jiji lilochangamka. Jana akafungwa na walala nje. Yaani kwanza Azam mwenyewe kamnyoa. Sasa Azam na Esperance nani yuko bora? Esperance yuko bora. Sasa Azam mwenyewe mfunga madishi kama kamnyoa mtoto wa Modi. Sasa Esperance akukubali kwa afungwe na watoto wa Modi waliofungwa na Azam mfunga madishi. Ah kaka.
Unajua kimataifa.
Kimataifa wapi? Mpaka sasa hivi kwenye mechi kimataifa kwani kacheza mechi ngapi? Si zote kapigwa pigwa hana point hata moja au kadufua nyumbani sasa hivi danga lile sasa hivi watu wanaimba meliona danga hilo danga. Yaani lina nyimbo ndio shirika la ugavi lile kaka mpaka watu wanaimba nani nataka kuramba koni utamu habalesa mtoto muda analamba kule. Sasa uende ukampeleka aenda kacheze na nani? Na umesema nani? Esperance ya Tunisia kaka. Wana ubonda wale kaka mtoto muda anachapika kule anachapika huku. Mtoto wa Mudi yuko hapa hapa kaya tuli anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu kaka. Vimbinyiko vinamsubiria Mbezi pale. Mtoto wa Mudi aende wapi kaka kwa timu lake?
Ajiandae aje amalizie ratiba ya ligi.
Kaka, tena ikiwezekana kama vipi asusa kabisa siende kaka. Mle hamna watu wa mpira mle. Huyo magoli unamuona sasa hivi anazungumza. Umuone Mangungu, wewe unamuona. Angalia Engineers kila timu ilipo na yeye mwenyewe yupo. Arafat kila Yanga ilipo yeye mwenyewe yupo. Ah, nitafutie picha Mangungu akiwa na timu lake lile. Hakuna. Nitafutie Magoli akiwa na timu lake, nitafutie Tiageni. Hamna. Kwa hiyo mle watu wote chupili chupili. Kwa hiyo sasa mimi naona ligi ya mabingwa bora ianze mapema mapema na tarehe 23 24. Mtoto wa Mudi utakuja kushuhudia mwenyewe anaenda kupanda bimbinyiko Mbezi pale. Yaani huyo kwanza arudi kwenye ligi kuu. Alafu sasa mimi ningekuwa nampa ushauri wa bure kwamba sasa yule kama yule nani Manula, yule nani yule golikipa lao lile liloteguka nyonga lile nani lile nani lile Kamara lile. Sasa mimi namuona Manula.
Bado yuko bora kwenye dirisha hili dogo, enda kaongea na shoga yake amkopee, ampe tena mchezaji, kwa sababu mimi najua mtoto wa Mudi hela kusajili hawana, ila wakienda kwa wafunga madishi alafu wakiorganize wanapewa, maana wale Asha na Ashura mimi najua atampa bure. Sasa kwa sababu ukiangalia Manula bado yuko bora, huyo anapangua penalty ya Pacome Master. Wewe alafu unakuja kumwacha unasema sio golikipa, unasema kiwango chake kimekwisha kweli. Ha? Sema alikimbia njaa au hela hamna au timu ya kubanga kubanga kaka. Manula bado yeye Manula. Kwa watoto wa Mudi mimi nawapa ushauri wa bure. Wasajili sajili ili mradi hata msimu huu akamata nafasi ya nane kwenye ligi kuu, vinginevyo msimu huu mabonde kuinama kula na kuporomoka daraja. Kaka, mtoto wa Mudi hana maajabu kaka. Yanga ndio tunaotamba mjini hapa kaka. Dakika 120 watu wanaume wamebeba kombe kule baba zile 120 kaka. Kaka, kama timu yako haina wachezaji wenye long strong, wewe wanaume, eh bwana, baada ya kutema mate unashangaa mtu anatapika bandama. Eh bwana, 120 Yanga bingwa.
Shukrani sana.